Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina almustafa Muhammad sallallahu wa alihi wasallam, wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa Faidika na Mawaidha, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, uliofanya katika maasi, sasa basi rejea kwa Mola wako, hakika Mola wako yeye ni mwenye kupokea toba. Umrejee Mola wako hali ya kuwa umetubia madhambi, toba ya majuto. Allah subhanahu wa ta'ala yatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba ya majuto. Na tutambue kuwa Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, kullu ibn adam khatai, kila binadamu yuwakosea, wa khairul khata'ina tawwabun, na yule mbora mwenye kukosea basi ambaye akajua amekosea wapi na akaomba toba. Fanyeni toba ndugu zangu Waislamu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala innahu kana tawwaba, yeye ndiye mwenye kusamehe madhambi. Kwa hiyo usikate tamaa kwa kuambiwa na mtu kwamba kwa madhambi uliyoyafanya basi Allah subhanahu wa ta'ala hatakusamehe. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fanya toba ya majuto, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakuhesabia kuwa ni watu ambao wamefaulu katika rehema zake. Vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote yule ambaye atakayetubia madhambi yake basi kana kwamba hakufanya madhambi. Kwa hiyo usikate tamaa katika madhambi yako, rejea kwa Mola wako hali ya kuwa wewe ni mnyenyekevu, omba toba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimi na wewe kuwa ni watu ambao wenye kuomba toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na turuzuku toba ya majuto kabla ya mauti yetu. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Zingatia, fanyia kazi. Kutoka studio za Faidika na Mawaidha mkoani Shinyanga, Tanzania. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.